Okay, na wageni wangu kama jinsi ambavyo nimesema ni surprise. Jamani, wacha niwakaribishe. Karibuni sana mama na mwana. Karibuni sana.
Taratibu bibie, taratibu. Unaona huku usije ukaninani.
Mama, mami nimechoka bwana.
Pandisha. Nimechoka mara hii, wenzio wamenibeba mwaka mzima.
Hey, Bibie, we
Taratibu wewe. Hebu jitahidi. Muone kwa wewe mbona umelegea sana, ingia kulia jamani, kwa kama hujui kuendesha gari, kata kulia.
Mami nitakuacha ujue, mami nitakuacha ujue.
Yvonne, nani mpaka unanichanganya.
Kuniacha uwezi.
Taratibu utamwangusha mama yako bibie.
Yaani huyu ni mjeuri kweli huyu. Rudisha nyuma, kata kulia. Unaelekeza uelewi. Sasa si ndio hivyo umeelewa, buruza.
Mama meza mate basi.
Simezi mate. Kwa furaha gani uliona nini?
Yaani mamangu sijui upoje jamani.
Kata kulia tena, weka vizuri. Yaani wewe sekunde tu umechoka. Wenzao wanibeba miaka yote miwili sijui mitatu.
Taratibu. Basi msogeze hivi kidogo.
Ukiuliza wajawazito wana hasira, wewe tena unafanya kusudi. Niweke vizuri bwana wewe.
Kidogo tu taratibu.
Utaelazia mama hataki kuipata huyu.
Ataki eh?
Wewe mwache. Kakae tena usinyonye damu.
Karibuni jamani.
Asante samani kwa kuingia na fujo yani da.
Hakuna shida, pole. Lakini mwanako mjamzito.
Asante. Yaani mimi ndo mzito kweli kuliko ujauzito wake yeye. Mali si bora hata ujauzito wake yeye.
Kabeba mjukuu
Ah, wa ghafla.
wa ghafla.
Kwa mjukuu mtaki mama.
Eh?
Kwa mjukuu mtaki.
Nataka elimu, nataka mjukuu jamani.
Unataka elimu?
Elimu ndo mnaoitaka mimi. Leta mjukuu, elimu.
Mama anataka elimu. Mwanako amekunanilii. Mama yako anataka elimu. Kwanza hapo tumseme wote. Wewe umeenda kusoma, umerudi na mtoto ama vipi?
Yaani mpaka sasa nimesahau hata kukuwekea lock ya nani yako. Ah. Mama anaongea sana yani. Mama, yani mamangu mimi anaongea sana jamani.
Niko nakutazama tu. Maana ningegeuka hivi ningeenda kule nikagonga ili nianguke, afu sasa ndo nitoe ushahidi kwa Watanzania wote na waliokuwa sio Watanzania.
Ili aanguke. Kabisa. Watu wote waone. Lakini mama ameleta elimu ya dunia. Mgeni ni mwenyeji niwakaribishe. Tuko na amna shida Shamila Kombolela, wacha tuite hot scene ya kwanza ya tamthilia ya Moyo.
Tusamehe lakini.
Yako ulikuwa nayo kwa sasa, kama ungekuwa nayo hiyo pesa, ningehakikisha napambana kadri ya uwezo wangu.
Kwa hiyo kwa kuwa sina pesa, uko tayari kumwona mama yangu ateseke kwa maumivu makali sana.
Hebu nisikize nikwambie kitu kimoja Mr. Hari.
Kwa hiyo hata siku hiyo ikifika, kwa kuwa sina pesa, uko tayari kumwacha mama yangu afe.
Nisikilize Mr. Hari, nikwambie kitu kimoja. Hili jambo usichukulie kwa ubaya. Kumbuka hii ni taasisi, na hii taasisi inahitaji pesa ili kuendesha shughuli zake.
Naomba usipige kelele, utafata kila kitu ambacho mimi nitachokihitaji. Ukifanya kinyume na hicho ambacho mimi ninachokihitaji, nitakufyatulia risasi. Sikiliza, naomba unisikilize kwa makini. Mpigie simu mlinzi afunge mlango, funguo ailete ofisini. Leta kirungu, leta kirungu, leta simu.
Leta funguo. Leta funguo. Chini.
Lakini sijui kwa nini unafanya hivi. Kwa sababu hii ni hospitali. Na hili nafikiria kama utakuwa hujalifikiria mara mbili kichwani.
Asante sana kwa ushauri wako.
Kwa sababu hapa
Chini.
kuna wagonjwa wana pressure na wakisikia mlio wa risasi watakufa.
Chini. Hey. Pita. Wewe tutatoka mimi na wewe nje. Sawa? Wewe mlinzi, utabaki humu ndani. Ukijaribu kufanya kitu chochote kile, utahatarisha uhai wa watu wote wale. Sawa?
Yes, na hiyo ndo ilikopo hot
Kuna muda unafanya maamuzi ambayo hukuyatarajia.
kabisa.
Yeye alikuwa anategemea anakuja anamleta mzazi atibiwe. Matokeo anaona daktari, labda unamkuta huku daktari ana nani, akishakwambia lete hela, anashika simu, anaperuzi tu. Yaani hana mpango wala nini, hajui kumwangalia mtu usoni.
Ndio.
Yaani ni funzo kubwa sana.
Kabisa, kabisa.
Funzo kubwa sana.
Yeah.
Na nimpongeze mwenzangu, mzazi mwenzangu, amempata mtoto, amemsaidia kiasi hicho.
Mama anaongea kinafiki sana bibi, umeelewa?
Ni mtoto wa kiume.
Sana.
Yaani wazazi bwana eti, lakini nimpongeze mzazi wenzangu.
Mzazi mwenzangu ametoa, yani ameleta mtoto, sio kutoa mchango.
Aha.
Maana kuna mchango ambao ungekusumbua tumboni, lakini yule ameleta mtoto wa kumsaidia kwenye maisha.
Yeah.
Alhamdulillah yani.
Okay. Mchango wake anasumbua mtoto tumboni.
Yani mchango kama hujautoa, design hizi kama hujatoa utakusumbua sana.
Atasumbua.
Lakini yeye kaleta mchango kabisa wa kumsaidia kama vile mama yake.
Basi. Ehe, lakini pengine bibia naye jamaa yake aliyompa mtoto labda anaweza akaja kuwa na mchango mkubwa kwenye maisha yako, Bi Mwadawa, ama vipi? Si ndio?
Labda tutegemee hilo.
Labda eh? Pole sana, mi bado nakuonea huruma sana.
Asante.
Anyways, na muda huu naomba niite hot scene nyingine ya tamthilia ya Noma.
Well, unapaonaje hapo kwanza? Hmm? Hmm? Unajua, nitakwambia kitu kimoja. Sisi wanaume tunapooa tunakuwa tuna matarajio makubwa sana katika ndoa, na utulivu wa nafsi, akili, hayo ndio mwanaume huwa anayatazama zaidi anapoamua kutafuta mwenza katika maisha. Na siku zote nilikuwa nataka kuwa na mtu ambaye atanifanya nijisikie kupaona nyumbani ni kama sehemu ya faraja kubwa. Kwa hiyo siku zote tunataka tuwe na mtu ambaye atatufanya tuione nyumba ni kama nyumbani na kujivunia.
Unamaanisha nini? Na mbona tuko hapa?
Suzy, my darling, nimekuona mara moja tu, lakini amini kuna vitu vingi sana ndani yangu umevibadilisha ndani ya muda mfupi, na hiki ndio kitu pekee ambacho kinanifanya nikuone wewe ni wa kipekee. So umekuwa ni kama mwanga ambaye umekuja kuangaza ndani ya maisha yangu. I want you to give me home in this house. Ninachomaanisha ni kwamba Kuanzia leo hapa ni kwako. This is your house. Yeah. Na nataka ukae hapa. Bila pressure. Ukae ujifikirie juu ya ombi langu. Na nisingependa uwe na stress yoyote. Kwa hiyo lifikirie hilo ukiwa hapa.
Hiyo ndio noma. Mume wa mtu yule. Yule ni mume wa mtu, Bwana Tony. Mchepuko wake ni Suzy. Hiyo ni kama imewapa credit michepuko eh? Au unaonaje? Hapa tuongee na aliyokula chumvi nyingi sana.
Imewapa credit, lakini kama una akili zako timamu, unaona wewe credit hiyo si inawalaki. Yani kama unaelewa, kwa sababu yule mwanamume anafanya vile kwa sababu ana tatizo gani au ana sababu gani?
Yeah, ana tatizo ndio.
Afichiwe siri zake. Ni kwa ajili hiyo tu. Sasa hapo atakayekula kula za uso ni mwanamume. Maana binadamu naye sidhani kama anaweza kutosheka moja kwa moja.
Kabisa, hakuna ambaye anatosheka. Ama yeah.
Yaani bora yeye angefichiwa siri tu na mkewe kule kuliko hii michepuko.
Angetulia tu, yani siri inazidi kutoka nje, si ndio?
Nao naamini michepuko, mnisamee michepuko, lakini niseme tu kweli.
Ndio.
Mke ataendelea kuwa mke.
Kwa sababu mbona amwache mke wake?
Hata iweje. Hawezi kumwacha. Yaani mke ni mke. Na mchepuko ni mchepuko.
Ndio. Kabisa.
Yaani mbele ya mchepuko simu ya mke itapokelewa. Lakini mbele ya mke simu ya mchepuko haitopokelewa.
Haipokelewi. Na ukipiga sana nakwambia kwa nini unapiga piga sana? Kama niko nyumbani.
Niko nyumbani.
Au bibie kapewa na jamaa mume wa mtu huko ukuta.
Yaani huyu mimi ananikera sitaki kumzungumzia.
Maana bado yani bado inakuwa hatumuelewi yani. Eti bibie.
Kuhusu hili swala jamani la wanaume za watu kutoka na michepuko. Wakati mwingine wanawake pia wanachangia. Yaani unajua mwanaume naye ni binadamu. Alafu wanaume tofauti na wanawake. Wanaume wanapitia mengi. Yaani unajua wanaume wanapambana zile battles ambazo sio watu wa kuongea. Unajua mwanaume anaweza kawa anapitia battles zake, silent battles, na hasemi.
Yeah.
Anapambana nazo mwenyewe. Na akirudi nyumbani anategemea mwanamke uwe comfort. Yaani wewe uwe sehemu yake ya kumpatia amani.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo sisemi kwamba sihalalishi matendo haya ya wanaume kutoka na mchepuko ama kucheat wanawake zao. Lakini kwa wakati mwingine wanawake pia wanachangia. Yaani kuna namna inabidi mwanamke uwe muelewa, yani uwe tu mwanamke yani.
Lakini kuna neno moja la Kiingereza anasema there is no excuse kwa mtu ambaye ana cheat. It doesn't matter. Haijalishi mke wako mnafanyaje. Yani cheating is cheating. Yani kumcheat mke wako ni umemcheat tayari mke wako.
Yeah, cheating.
Hamna excuse, hamna kihalalishi kwamba unajua huyu ananituliza, anatulia na kuwa kimya. Japokuwa of course inakuwa inachangia kama jinsi ambavyo umesema, you know?
Yeah.
Ama vipi?
Ndo ukamjengea na nyumba, ukamkabidhi na nyumba.
Ile nyumba lakini
Kosa la mke kubwa lipi mpaka ukaseme ngoja nifanye tena, ukute mtu mwingine na watoto wake kule wapo kwa mkeo amezaa, yule mchepuko hajazaa naye.
eti ukatoa kila kitu. Ndio ana watoto wake, Bwana Tony ana watoto wake. Bwana Tony ana mtoto wake pale nyumbani kwa mke wake. Princess mwenyewe anamuita, sijui anamuitaje, sijui pumpkin.
Pumpkin. Ah.
Pumpkin. Hiyo ni noma bwana we. Mambo ni mengi sana. Hiyo ilikuwa ni noma, hakikisha ikupiti siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili saa 1 kamili, na Moyo ni Jumatatu mpaka Alhamis saa 1 kamili. Na muda huu naomba niite hosti nyingine ya tamthilia ya Taswira.
Pole na msiba. Asante sana.
Poleni kwa msiba jamani.
Karibu. Asante sana.
Ah, sawa.
Mama, shikamoo.
Pole baba, marahaba, pole na msiba baba, pole sana.
Asante, nimepoa. Nimepoa mama. Asante.
Pole sana.
Baba mtu pole.
Asante babe.
Kuna watu kule ndio wanataka kukupa pole.
Okay. Tangulia nakuja.
Nakusubiri. Steve,
Yeah.
pole kwa msiba. Sisi tunaenda.
Kamshange, jeneza lenyewe ndo kwanza limefika sasa hivi. Mtaondokaje haraka hivyo?
Mama, twende.
Kamshange. Siondoke.
Baba we nenda tu, sisi hapa hatujaleta matatizo aina yoyote. Na nikwambie kitu, huyo mwanamke wako anamtisha binti yangu kila kukicha,
Unasema?
na sababu ya kukuacha wewe huyu kachoka na vitisho vyake. Umenielewa? Sijui. Sisi tunaenda baba, kwa heri. Tondo, twende wanangu.
So, wewe unamfuatilia Kamshange? Nani amekupa hicho kibali? Wewe kama nani haswa wa kutoka hapa na kwenda kumfuatilia Kamshange? Who are you?
Hebu acha mambo ya kijinga bwana sasa hivi wewe.
Hebu sogea huku, njoo.
Posti.
Wewe njoo hapa. Kaa kimya nakwambia, kaa kimya.
Kuna nini wewe?
Nyamaza nakwambia. Unisikia vizuri? Kaa kimya.
Tuko msibani ujue.
Kwani unakuwa na kiherehere sana wewe mwanamke? Eh? Wewe kutoka hapa kwenda kwa Kamshange kumtukana nyumbani kwao. Wewe.
Yeah, na hiyo ndo ilikuwa taswira. Bwana, mwanaume akiwa hakutaki, hakutaki tu. Hamna haja ya kumlazimisha sana. Unajua kuna ile wanasema ukishakuwa unavyozidi kusogelea age za kina Bista hapa kina Mwadawa, unaona hivi ushakuwa mtu mzima. Hivi nilikuwa nafanya nini pale? Imekuwaje? Vipi?
Sana.
Nini? Unakuwa na maswali mengi, mimi na shoga yangu bado safari yetu bado ya kujifunza. Ndio maana kumbe wanasemaga ukila chumvi nyingi unafahamu mengi.
Mengi.
Ndio kama hiyo story hapo. Unaona ambaye ni fiance kwa sababu yule kamchumbia, wametoa mahari kwao na nini, ni kama almost anakuja kuwa mme wake, lakini yule ndo future husband.
Yaani pale mapenzi yamekuwa na nguvu kuliko ule msiba wenyewe.
Ndio. Mapenzi yana nguvu kuliko msiba wenyewe.
Kuliko ule msiba, yani una majonzi ya dada yako, lakini yani kwa nini yule kaenda kule anamsumbua mwanamke wake, imekuwa ndo bao la maana.
Ndio.
Na yule mama mtu mzima mwenzangu kama mimi, baada atetee yale nani maovu yasiendelee, yeye ndo kachochea, maana yeye ndo alosema yale maneno.
Amechochea zaidi.
Da, aisee.
Bibie.
Mi sina mengi. Kama ulivyosema, mimi nakuunga mkono wewe. Mapenzi bwana yalazimishwe na huwezi kumforce. Sio mwanaume, sio mwanaume, sio mwanamke.
Wote wote.
Yaani mtu kama hakupendi hakupendi tu. Na the more unajaribu kujinasisha sana leo kung'ang'ania mtu ndio anavyozidi kukuchukia. Yaani bora umpe tu distance yake, ehe, we kaa mbali, mpe muda, yeye ataamua.
Space ambayo anaitaka. Yes.
Kama anataka utaona. Kama yani hivyo yani. Mapenzi hayafusiwi hata siku moja.
Kwa sababu mwisho wa siku mambo kama hayo jamaa tunamuona hapo anavomdhalilisha mchumba wake ambaye soon atakuja kuwa mke wake. Na yule kule sio mchumba, sio nini, ni mwanamke mwanamke tu. Lakini mwisho wa siku dada naye pia hana haki kwa sababu yule sio mume wake. Bado hapo kwenye early stage, wazungu wanasema, bado katika stage fulani hivi bado ya kimahusiano mahusiano.
Yuko kwenye nusu uhalali.
Nusu halali na hivyo, yani uko hapo tu. Anyways, hiyo ni taswira, hakikisha ikupiti na lipia tu kisimbuzi chako cha AzamTV inaweza kufuatilia. Na muda huu naomba niite hot scene yetu ya mwisho ya Kombolela.
Niambie nini kinaendelea?
Mama.
Unalia tu, hujaniambia chochote mwanangu. Bibia, iko wapi elimu yako? Iko wapi elimu yako mwanangu?
Mama, hebu acha basi kunihukumu moja kwa moja mama.
Tafadhali
Unataka nikueleweje? Nikueleweje mwanangu? Huwezi kuwa hivyo bila kushirikiana na mtu yoyote. Nani uliyeshirikiana naye? Eh?
mama, naomba unisikilize basi kidogo.
Nikusikilize nini mwanangu?
Lakini mimi ni mtoto wako mama.
Namtaka bibie yule yule msomi, sio bibie wewe ulokuja hapa.
Mama, mimi mwanao.
Namtaka bibie msomi, sio bibie mwenye tumbo. Umejua kunidhalilisha mwanangu, umejua kunivua nguo bibie.
Mama.
Usishike,
Mama, najutia mama.
toka, usishike, sikuhitaji bibie, toka.
Najutia kila kitu mama. Najuta.
Nenda ulikotoka.
Hasa katika kipindi kigumu ninachopitia.
Kwa hiyo na mimi nishiriki kwenye kipindi chako kigumu, mtafute wa kumshirikisha kwenye hicho kipindi chako kigumu, umenielewa? Toka, sikuhitaji.
Yes. Unajua ndio maana wanasemaga hivi, unapokuwa unapitia changamoto sana unasema Mungu jamani umeniacha sijui nini. Hujaonyeshwa sijui mgonjwa Muhimbili kapata. Lakini kuna watu hivyo Mwadawa, kuna watu wanakimbia nyumbani kwao kwa sababu ya mambo ya kifamilia. Familia yako mwenyewe unaifahamu jamani. Mimi mwenyewe hata dakika 10 sikai pale. Unaweza ukachanganyikiwa sasa.
Tuna vyumba tunapangisha jamani. Nataka tukupangishe pale.
Ai, hapana. Maana unaweza ukajikuta unapata matatizo ya akili. Unapiga wewe moja, yaani kila ukiamka wewe unapiga unachukua umechanganyikiwa tu. Hatari. Lakini anyways, mwisho wa siku mmefanya kazi nzuri sana. Wewe unafahamu mimi namna gani napenda kazi yako. Nampenda Bi na Shamila. Maana so Bi Star.
Shamila.
Wote your character na everything, hongera sana. Pia bibie umehakikisha vizuri sana sana.
Asante.
Asante.
Ulikuwa msomi kweli mwenyewe. Nakumbuka alikuwa anavaa zake vile shati yake jeupe na kile kisketi chake cha marinda. Si ndio eh? Nakumbuka eh. Hongera sana.